Hii ni K News habari.
Kwa jina naitwa Amos Asajile Mwamgobole, ni mratibu wa tamasha la utalii na utamaduni linalojulikana kama Mpalano Festival. Kwa moyo wa dhati tupende kuwashukuru waandishi wa habari wote ambao wameweza kufika kwenye press conference yetu hii ili kuweza kusikia Mpalano Festival mwaka huu tuna nini ambacho tumeweza kuwaletea Watanzania pamoja na Wanarungwe kwa ujumla. Mpalano Festival ilianzishwa mwaka jana, mwaka 2022, ambapo ilifanyika mwezi wa 9, ilikuwa tarehe 10. Na tamasha hili tulilifanya katika viwanja vya Kisiba, ambapo ndipo tutakapofanyia tamasha la Mpalano Festival mwaka 2023, ambao ni msimu wetu wa pili. Na mwaka jana tamasha hili tuliweza kulifanya kwa siku moja, lakini tukaona mwaka huu kutokana na kiu ya watu ambao waliweza kufika kwenye tamasha hili, tukaona tuweze kuongeza siku pamoja na kuongeza shughuli mbalimbali ambazo sasa zimepelekea tamasha hili la Mpalano Festival 2023 kuweza kufanyika kwa siku mbili. Tunapenda kuwashukuru sana wadhamini ambao wameweza kutushika mkono kwenye tamasha hili la Mpalano Festival. Tunaamini kabisa nguvu yao na sapoti yao ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kupelekea Mpalano Festival 2023 kuweza kuwa na ujazo mkubwa sana kutokana na sapoti yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadhamini wetu ambao wametushika mkono. Lakini pia tutakuwa na ngoma za asili kwenye siku ya kwanza, pamoja na vikundi mbalimbali vya Kiwota. Wale Wanyakyusa nadhani wanafahamu kabisa Kiwota ni watu wa namna gani na wanafanya shughuli gani. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kutoka kwenye vikundi hivi mbalimbali ambavyo tutakuwa navyo mwaka huu. Lengo kubwa la Mpalano Festival ni kuweza kuibua na kutangaza tamaduni za watu wa ukanda huu wa kwetu. Kwa hiyo tutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitaonyesha sasa ule utamaduni wa makabila yaliyotuzunguka. Tutakuwa tuna hizi nyumba za asili ambazo mtoto wa kiume anapotaka kutoka majumbani kwenda kujitafutia maisha yake alikuwa anazijenga, ambazo hizi nyumba zilikuwa zinafahamika sana kwa jina la Ikilumiana. Kwa wenzetu wa Gwankaja Farm Lodge, wao wamesema watatuonyesha maisha halisi yale yaliyokuwa ya kijana pale anapotaka kutoka nyumbani kwenda kujitegemea. Nje ya hiyo, tunategemea kuwa na chakula cha asili. Wale waliofika mwaka jana waliweza kuona chakula cha asili, lakini mwaka huu tumeweza kuongeza aina mbalimbali ya vyakula vya asili vya kabila la Wanyakyusa. Kwa hiyo tutegemee kwamba mwaka huu tutakuwa na zile ladha ama test mbalimbali ambazo sasa zitakwenda kuonyesha uhalisia wa kabila la Kinyakyusa. Lakini nje ya hiyo tutakuwa na masimulizi kama tulivyosema awali kwamba tutakuwa na machifu mbalimbali kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Tutakuwa na machifu wa Kiwila, tutakuwa na machifu wa maeneo mengine. So hawa machifu watakwenda kutusimulia historia za kabila la Kinyakyusa. Kwa hiyo tutakuwa na hichi kitu kinaitwa storytelling, kwa wale watu wa utamaduni wanafahamu. Kwa hiyo nje ya hiyo tutakuwa na vitu vingine vingi ambavyo vinaonyesha sasa yale maisha ya watu wa Kinyakyusa. Pamoja na hayo tutakuwa na watu mbalimbali ama watu mashuhuri ambao tunategemea kuwa nao kwenye Mpalano Festival 2023. Watu hao ni pamoja na naibu waziri wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, ambaye yeye tunamtegemea atakuwepo kwenye tamasha letu hili la Mpalano Festival. Lakini nje ya hiyo tumekuwa na mtu mashuhuri barani Afrika ambaye amekuwa akipambana sana kwenye masuala ya utamaduni katika bara letu la Afrika. Na huyu si mwingine ni Dr. Prince Katega wa pili, ambaye pia tunamtegemea kuwepo kwenye viwanja vyetu vya Kisiba. Nje ya hilo tutakuwa na machifu wote wa kabila la Kinyakyusa pamoja na machifu wengine majirani ambao wameweza kutuzunguka, pamoja na machifu wengine kutoka kwenye mikoa mbalimbali ambao hawa wote tunategemea watakuwepo kwenye Mpalano Festival 2023, pamoja na wafanyabiashara pamoja na wahudhuriaji wengine kutoka kwenye mikoa mbalimbali. Nje ya hiyo, Mpalano Festival 2023 tunategemea kuwa na vitu vingine ikiwa ni pamoja na maonyesho ya kibiashara, Pia utakutana na wadau mbalimbali, utakutana na makampuni mbalimbali kwenye mabanda yetu. Hivyo tunaamini itakuwa ni fursa ya kuweza kujifunza, lakini pia kununua bidhaa ambazo tunategemea zitaletwa na hawa watu mbalimbali ambao watakuwepo. Nje ya hiyo, tumekuwa na watu wengine ambao wameweza kuandaa safari kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Safari ya kwanza inaitwa Train Experience kutoka Dar es Salaam mpaka kwenye viwanja vya Kisiba kwenye maonyesho ya Mpalano Festival. Kwa hiyo hii safari imeweza kuratibiwa na wenzetu wa Mbeya 24 ambao ndio watakaoandaa hii safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Lakini pia tumekuwa na kundi la pili ambalo hii safari ni ya kutoka mkoani Njombe mpaka kwenye viwanja vya Kisiba, na hii imeweza kuratibiwa na watu wa Visit Mbeya ili kuweza kuhakikisha kwamba wewe mdau kutoka Njombe, kutoka Songea, kutoka Makambako ili uweze kufika kwenye viwanja vyetu vya Kisiba. Lakini pia tuna ile timu ambayo watu wa mwaka jana waliona ilifanya kazi kubwa sana kuwakusanya watu wote waliokuwa na kiu ya kufika Kisiba kwa kutokea mkoani Mbeya. Na hii imeweza kuratibiwa na watu wa Vision Safaris pamoja na Malaika Tours kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ama watoa huduma mbalimbali kutoka kwenye mkoa wa Mbeya. Nitumie fursa hii kuweza kuwakaribisha Watanzania wote wanaotutizama kupitia vyombo vya habari mbalimbali na wanaotusikiliza kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kuweza kuwakaribisha kwenye viwanja vya Kisiba ili kuweza kujionea makubwa ama kujionea tamaduni zetu ambazo tunaamini kwa sehemu zimeweza kutunzwa, lakini sisi tunatamani kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameweza kuwa muasisi wetu namba moja kutangaza utalii na utamaduni kupitia filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote waweze kushiriki na waweze kuja kujionea na kujifunza. Basi kauli mbiu yetu inasema Mpalano Festival 2023, utamaduni wetu, urithi wetu. Karibuni sana.
Hii ni K-News habari.